To wadwa mana penjo kaka ariyo adek, ng'ama dwa penjo kuhusu Uislamu nya penjo penjo moko achiel ariyo adek, then watiek atieka nikech saa ng'eny wadwa dhi lemo saa 10, alafu kiwe lemo be gidwa dhi kacha mondo gidhi yal wach Nyasaye. Koro warwako penjo ne ng'ato ang'ata mani thuolo manyalo penjo kuhusu Uislamu, kuhusu kata kuma owadu nitie nikech ma owadu en nyathiu wan e dalane kae. Koro ero uru kamano wadwa dhi mapiyo piyo, penj penjo mapiyo piyo, penjo mawinjore to mondo oduoki. Ero uru kamano.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa wale ambao sio Waislamu, ndugu zetu ambao ni Wakristo, pengine amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena ama karibuni leo tukiwa na ndugu zetu hapa, tunataka tuwafahamishe Uislamu kwa uchache kabisa. Kwa hivyo nampatia Sheikh wangu Abubakar Koech kwa dakika 3 peke yake. Ustadh, ufundishe tu Uislamu kwa haraka haraka, alafu tuchukue maswali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Wajaluo wanasema kwa imani Nyasaye obed kodu duto. Asante. Kwa ufupi tutachukua muda mrefu kwa maana mengi tumeelezana kule ndani, tumefahamikiana. Kwanza kabisa kwa wale ambao kwamba ndugu zetu ambao kwamba wanatuzunguka huwa wajua Waislamu wanaabudu Mungu gani. Kuna baadhi ya wengine wanasema Waislamu wanaabudu Mungu anaitwa Muhammad. Kwanza kabisa Muhammad si Mungu, bali Muhammad ni mtume wa Mungu. Sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye kwamba anaitwa Allah. Huyu Mwenyezi Mungu, jina la Allah ni jina ambalo kwamba halina wingi, huwezi kupunguza wala huwezi kuzidisha. Kwa mfano jina God unaweza kuzidisha ukasema gods. Jina Mungu unaweza kuzidisha ukasema miungu. Kwa hivyo jina la Allah ambayo kwamba Waislamu wanalitumia ni jina la Mungu pekee asiyekuwa na mshirika. Katika lugha ya Kiebrania Yesu alimuita Eloi, Elohim. Kwa wale ndugu zetu wanasema Yesu Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Kumaanisha kwamba Elohim walitumia Waibrania, Waislamu wanatumia Allah ambaye kwamba ni Mungu peke yake. Kwa hivyo ikiwa wewe Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, nguzo ya pili ni swala, nguzo ya tatu ni kutoa zaka, nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji kwa yule mwenye uwezo. Hauwezi kutekeleza nguzo hizi nne kabla wewe kuamini kwamba Mungu ni mmoja. Na ndio Uislamu unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndio katika sura ya 112 Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul wallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wachie Nyasaye en achiel kende, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Muislamu wa kisawasawa hafai kutegemea mizimu. Muislamu wa kisawasawa hafai kutegemea makaburi. Muislamu wa kisawasawa hafai kuabudu Muhammad. Muislamu wa kawaida anafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Pia aya inazidi kusema kwamba lam yalid wa lam yulad, huyu Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa, si Mungu mzazi wala si Mungu mwana. Yaani Mungu hana mzazi, si mzazi wala si mwana. Juu lao kama Mungu angekuwa ni mzazi anazaa, basi angekuwa na familia, na familia ya Mungu ingenyanyasa watu wale wengine ambao kwamba si familia ya Mungu. Wanaweza ingia kwa matatu akatae kulipa, sema mimi bana ni mjukuu wa Mungu, utanipeleka wapi? Lakini sasa katika Uislamu Mungu hakuzaa wala hakufanya nini, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo Muislamu ama Uislamu ni kuamini Mwenyezi Mungu mmoja. Ndio maana kujisalimisha, kusalimu amri, sheria na hukumu ya Mwenyezi Mungu, kukubali Mungu ni mmoja, hana mshirika, basi hapo tayari wewe umeshakuwa Muislamu. Kuna yale machache yanayofuatia kama vile kufunga mwezi wa Ramadhani ama kusali. Muislamu anatakana kusali kwa siku mara tano kwa siku. Yaani Muislamu anazungumza na Mungu wake mara tano kwa siku. Wakati wa asubuhi saa 11 utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kama kule kwetu Nakuru akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasikia nani mama fulani anamwamsha mwenzake anasema miningane iseme njo Muislamu sema kubar, amka uende sokoni. Hapana, hiyo unaamsha ufanye nini? Uende ukaabudu Mungu. Unaona eh? Alafu pia vile vile maneno anasema ashhadu anna Muhammad rasul, anashuhudia Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu. Hayya ala sala, njooni kwa kusali, njooni kwa kusali. Hayya ala fala, njooni kwa mafanikio, njooni kwa mafanikio. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Haya maneno tutasikia mara tano kwa siku: asubuhi saa 11, saa 7 ya mchana, saa 10 ya jioni, saa 1 ya jioni, na pia vile vile mtu anapokwenda kulala pia vile vile Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa. Kitabu cha Kutoka 20, kitabu cha Kutoka kwa wale wanasoma 20 kitabu cha nini inasema kwamba ama inaelezea kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya na kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako na haya yatakuwa katika macho yako kama utepe. Utayanena uketipo katika nyumba yako. Unaona, utayanena na wafundishe watoto wako kwa bidii. Ndio unaona watoto wetu sisi wadogo wadogo kama hawa wameenda madrasa kwa masheikh kama hawa. Huyu Qur'ani mtoto mdogo, lakini Qur'ani imejaa hapa. Hata leo mkichukua Qur'ani zote mkachoma, tukachukua hawa wasichana wawili na wengine hapo watatu, wanarudisha Qur'ani. Lakini kwa mfano wa kitabu kile kingine huwezi, kwa maana watoto wanaenda kanisani Sunday school, wanakwenda kuimbishwa kwaya, hawafundishwi kumjua Mungu. Lakini ukimuuliza nyimbo zote anakuimbia nyimbo zote, lakini kumuuliza nini hawezi kusema. Kwa hivyo Waislamu baada ya hapo basi Muislamu kuna kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa wale tulikuwa nao mwezi huu tulikuwa Ramadhani. Pia vile vile kutoa zaka. Zaka haichukuliwi ikapatiwa pasta, hapana. Zaka inachukuliwa, inakusanywa zile zaka, inaangaliwa wale watu ambao kwamba ni maskini katika mujitama ama katika society, wanapatiwa waweze kujiendeleza maisha yao, watoke katika umaskini. Lakini na pia sadaka pia Waislamu wanatoa, na unaona sadaka inapotolewa upatiwa fukara, maskini na wale ambao kwamba watu ambao kwamba hawajiwezi. Lakini leo mfano ndugu zetu wanachukua sadaka zote wanapeleka kwa mchungaji. Baada ya mwezi mmoja mchungaji ananunua gari, yeye anatembea na baskili ama anatembea hata mguu. Akipita pasa anampita anamwagia maji, yeye nipatie lift kidogo, anamwambia niko na haraka sana, niko na haraka sana. Lakini sasa Uislamu hii sadaka inachukuliwa inapatiwa watu ambao kwamba wanahusika ama wale watu ambao kwamba wanafaidi. Na sadaka pia ukitaka kutoa, unatembea town unapata mtu anajivutia chini ni maskini, basi una 1,000 yako moja una yako tano, unamwambia kajisaidia nyumbani. Lakini sasa sadaka upatie mtu ambaye kwamba astahili kupewa sadaka. Ndio maana sasa ni Uislamu kwa ufupi. Na pia vile vile kwenda kuhiji Maka kule kwa mtu mwenye uwezo. Kuna wale watu ambao kwamba wana uwezo wanakwenda kuhiji, na hii kuhiji na kuelekeza uso wetu sehemu moja. Ukisoma kitabu cha Taurati 12:5, Musa anaambiwaje Musa? Unalo? Nisome andiko moja tu.
12:5 Kumbukumbu ya Taurati.
Unasemaje?
12:5 Kumbukumbu ya Taurati nasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako katika kabila zenu zote apaweke jina lake, elekezeni nyuso zenu huko, nao uende huko.
Ndio. Ndio. Asante. Kwa hiyo Waislamu wote, uwe uko Kericho, uko Nairobi, uko Mombasa, uko China, tunaelekeza uso wetu sehemu moja. Ndio tunaona misikiti yote inaelekea sehemu moja. Kwa mfano ukienda leo PAG inaangalia huku, KAC inaangalia huku, Redeemed inaangalia pande ile, Jehovah Witness inaangalia pande hii. Lakini sasa Waislamu wote tuna mwelekeo mmoja. Na pia vile vile kitabu kimesema kwamba nao waende huko. Ndio Waislamu wanakwenda kule kuhiji kule Maka kwa ule mwenye uwezo. Kwa hivyo nafikiri tutapisha maswali kwa yote ambayo kwamba atakuwa na maswali, kwa maana ni vizuri kujua, na kama mtu ana nafasi ya kusilimu, kuwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji. Na kando na hapo, si lazima pia vile vile kuna watu wanabatizwa kwa ubatizo ambao kwamba watu wanatobolewa jicho moja. Wengine ndugu zetu kutoka sehemu za Nyanza, mtu anatolewa meno za chini karibu sita. Ukimuuliza nakwambia hii ni wokovu ama hii ni imani yangu. Katika Uislamu hakuna hiyo. Katika Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, kuamini Muhammad ni mtume wa Mungu, kuamini Musa ni mtume wa Mungu, kuamini Yesu ni mtume wa Mungu. Basi inakuwa hivyo insha Allah. Kwa hivyo nafikiri tutapisha mwenye swali, msiogope. Na wale kina mama ambao kwamba pengine si Waislamu nadhani wako, sio? Kwa hivyo tutaanza maswali, tutaanza na mzee hapa kama na swali. Mzee, kama una swali karibu. Kama majina yako.
Kwa jina naitwa Boris Okoto Pira na nimefurahi kupatiwa nafasi kama hii. Sijawahi kusikia ama sijawahi kuelezwa, ni kusikia kama nimeelezwa leo. Mimi nilikuwa na Muhammad naabudu Muhammad, lakini vile nimesikia Muhammad pia ni mtume wa Mungu, nimeridhika, sina mengi.
Takbir. Aha, mpatie mzee.
Mimi ni Christopher Nyango.
Christopher Nyango.
Sijajua dini ya Islamu kama vile ulifundishwa. Mimi nasikia tu, na leo nimesikia maneno. Nyinyi pia mumefuata tu Mungu kama dini ingine.
kabisa Kuna swali yote mzee unaweza kuuliza? Swali yote pengine unaweza kuuliza? Asante mzee, ameridhika. Patie.
Sasa nimeshukuru kwa yale yote tumezungumza hapa leo. Nimeshukuru sana kwa kukutana na Waislamu leo hapa.
Hata sisi tumefurahi kwa yale nimesikia. Ile nilikuwa sijasikia leo, nimesikia hapa leo. Kwa hivyo sina mengi, nimeshukuru sana. Yeah.
Sasa kabla tujapatia mwingine, mzee wangu, umesikia maneno mazuri ya Uislamu ambayo mwalimu amefundisha, wasemaje na ujiunge na sisi uwe Muislamu leo? Kwa Muislamu ni rahisi tu, ni kutamka maneno ya kwamba si unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, unaamini Yesu ametumwa na Mungu, kina Ibrahimu ametumwa na Mungu, hivyo tu basi wewe unakuwa Muislamu. Wasemaje?
Sasa kwa upande yangu mimi nikitaka kuungana na nyinyi
Naam,
kwa saa hii mtaniwachia nafasi,
utafakari kwanza,
nitakuja kuongea na
pengine ni wapi pagumu ndio tukusaidie, tuko hapa tusaidiane. Ni wapi pana ugumu pengine inafanya usijiunge na sisi leo?
Nitajiunga tu, lakini sio leo.
Sio leo. Na mzee wetu hapa, mzee wetu nao wasemaje? Ujiunge na sisi uwe Muislamu leo? Bado. Na wewe baba
Sitaogopa kuongea hii nafasi, unajua ni vizuri upewe na ujibu.
Naam, naam, naam kabisa,
Vile umeniuliza, mimi nimeokoka na shiriki katika kanisa la Power of Jesus, Power of the World.
naam, power, naam, naam,
Sasa kushiriki na nyinyi sijakataa wala sijakubali kwa saa hii, lakini nilikuwa nataka mafundisho mengi zaidi.
naam, sawa sawa, asante sana. Pengine uko na swali lingine ungependa kutuuliza kwa leo, au na swali lingine?
Sina swali.
Naam. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa jina mimi naitwa Olo Damian Olo. Kwa jina mimi naitwa Damian Olo Owuor. Lakini mimi naona Islamu ni dini mzuri, na kitu kimoja mimi naona ni gumu ni ile maombi yenu, vile mlikuwa naomba pale.
Mashallah.
Mtu anaweza kujua kutamka namna gani hizo ulimi wenu.
Okay, sawa, asante sana Ustadh Abubakar. Mtu anaweza kujua namna gani tamko hiyo maneno?
Na mzee wangu, kwanza nafurahi kwa kusikia hayo maneno umependelea Uislamu. Mzee, maswahaba wale wanafunzi wa Mtume Muhammad walikuwa ni wazee kukushinda wewe walipoingia katika Uislamu, lakini Uislamu ni kufundishwa. Tuna walimu hapa. Kwanza tunashukuru kuna imamu wetu, mzee wetu, alafu kuna shekhe wetu pia anazungumza Kijaluo vizuri. Yuko wapi ustadhi? Ustadhi huyo anazungumza Kijaluo vizuri. Kwa hivyo huyo atachukua majukumu ya kuhakikisha mzee anaelewa kujifundisha polepole. Unaona? Hakuna mtu azaliwa anatembea.
Na ni kweli lazima ufundishwe, ndio.
Si unajifundisha fundisha. Hata wengine hapa sisi wengine kama huyo ndugu yangu naye, unaona ukimwangalia amesilimu, lakini ukimwangalia utafikiri pengine ni Muislamu wa miaka ya zamani. Unaona eh? Kwa hivyo mzee, wewe tunakukaribisha kwanza na mkono mbili. Wangapi wanamkaribisha mzee mkono juu? Karibisha, unaona eh? Ukisoma 49:10 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema na Waislamu wote ni ndugu. Mimi hapa ni Kalenjin. Huyu ni Mmeru. Huyu ni Mrabai kutoka sehemu za Coast Province. Ule ndugu yangu anatembea naye ni Mkikuyu. Kuna Wajaluo, kuna huyu ndugu yetu Msomali. Unaona bana?
Yeah.
Lakini sote ukituangalia tunafanana. Si kwamba ati ni kabila moja. Nuru ya Uislamu. Nuru ya Uislamu.
Ya Islam, yeah.
Unaona eh? Kwa hivyo mzee, mimi naona usichelewe. Kwa maana Mwenyezi Mungu amesema leo ndio siku yako. Na kusilimu ni kukubali tu ya kwamba umekubali Mungu ni mmoja na unakubali mitume wa Mungu, basi unakuwa Muislamu.
Lakini mimi najua Mungu ni mmoja.
Basi hiyo ndio Uislamu sasa.
Sasa na kwa vile mjukuu wangu pia ako hapa atanifundisha polepole.
Pole pole takbiri. Mjukuu wako atakufundisha polepole.
Yeah.
Asante. Sasa mzee wangu, wewe tunakukaribisha katika Uislamu. Vitabu utapata, si vitabu za sala ziko. Hata kuna ziko eh? Kwa Kiswahili. Unajua kusoma Kiswahili mzee?
Mimi najua kusoma kila kitu.
Basi tutakupatia kitabu hapa ya kusoma Kiingereza, ile the what is the Prophet Muhammad, sio? Alafu tutampatia na kitabu kingine. Kwa hivyo mzee, wewe ili wewe kuwa Muislamu si lazima tukuingize kwa maji.
Sasa.
Unaona bana? Utarudia tu maneno mawili tu nyuma yangu. Sawa sawa mzee?
Sasa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad rasul lahi.
wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Nakiri kwa moyo
Kwa moyo wangu
na kutamka ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
na kutamka Ya kwamba Mwenyezi Mungu Ni Mungu mmoja.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu Wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Sheikh, kama una kofia mbili pale kwenye gari mzee, kipendeza na kofia kama yako inakuwa maridadi. Kuna moja inshallah. Sasa mzee wetu tayari shakuwa Muislamu. Unamwona? Kuna pia ule imamu ule anatoka Kindu, mzee wa Kindu be.
Oh, Kindu.
Wewe ni wa Kindu.
Sasa mimi wa wasi hapa leo.
Awasi. Sasa kuna imamu hapa wa Wasi. Pale nyuma kuna imamu wa Wasi, alafu kuna vijana wetu hapa wa Wasi. Hebu kidogo mama, mama intie.
Antie.
Amosi.
Ber ahinya.
Asante sana. Iluongo ni ng'a?
Iluonga ni Jena Oko.
Jena Oko.
Eh.
Ija Islam?
Ah.
Karibu. Karibu katika Uislamu mama. Naona umefunga kitambaa maridadi namna hii. Umevaa leso mrefu namna hii. Unaona unapendeza. Wangapi wanasema mama anapendeza jamani? Anapendeza, anapendeza. Asante, unaona eh? Wangapi wanamkaribisha jamani kwa Uislamu? Asante, asante. Yaani nashukuru mapito kila sehemu. Sasa mama, karibu katika Islam. Islam dini maber ahinya.
An be ayie maber.
Ehe, anasemaje? Amekubali au hajakubali? Amekubali. Sasa shekhe, njoo kidogo uzungumze naye lugha mbili tatu, alafu mpatie habari mbili. Unajua ni muhimu katika lugha ongea naye lugha mbili kidogo, kama amekubali kusilimu unamsilimisha.
Bismillah. Madhi. Dini wani gimipuonjo e dini ni en lamo Nyasaye achiel. Wan nitie gima iluongo ni shahada. Wan Waislamu waamini wawacho ga ni kul huwallahu ahad. Nyasaye en adi?
En achiel.
Nyasaye ma en achiel ni ok otegemea msaada moro amora kuom gimoro amora. En emodhiro chieng' kowuok kuma chieng' wuoke cha, olwaro chieng' kocha. Tokelo koth chwe, dhano puro, toloko ng'ama otho bedo ng'ama ngima, to ng'ama mine be bedo ng'ama otho. En Nyasaye mwalamo, waluonge ni Allah. Maonge Nyasaye moro amora milamo mopogore kode. Aeto Muhammad, iwinjo kowacho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jaote ma wach Nyasaye cha opitia kuome. En jaote kaka Yesu. En mana ni en obiro kaka jaote mogik maonge jaote moro amora kendo maduoge to maduoge Toke.
Toke kendo.
Koro apenji, dini maber ni, be inyalo donjo e dini ni?
Dini no? Anyalo mana donjo, ok anyal dagi, en Nyasaye achiel.
Koro warwaki e dini mar Islam, to kidonjo e dini mar Islam ni, nitie gima iluongo ni shahada. Ikuong'ori e nying Nyasaye, iwacho ni ashhadu, wachane ni ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah. Awacho gi dhoga
Awacho gi dhoga
kendo akuong'ora gi e chunya maiye
kendo akuong'ora gi chunya maiye
ni onge Nyasaye moro amora monego bed ni ilamo mana Allah Nyasaye achiel.
Onge Nyasaye moro milamo, to Nyasaye achiel ema walamo.
Ema walamo. To Muhammad to jaote mar Nyasaye. Koro mano kisewacho, matiende ni iwache gi dhogi to aeto chunyi be onego bed ni yie wachno ni Nyasaye en adi?
En achiel.
To Muhammad en jaotene. Koro warwaki e Islam. Nyimineni e ng'eny ka ne kaka wang' gi leny. Iyiero nying mane mar Islam mondo mi koro orwaki nying? Nyiseuru nying mar Islam.
Wan gi Mariam, wan gi Aisha, wan gi Fatuma, wan gi Amina, Adija, koro yier kuom mago.
Ditama yiero nying ng'eny.
Koni nying no ng'eny, yierne uru.
Patia Amina.
Yierne uru achiel.
Ma dini muluongago.
Mari cha to
Ah, koro an ayiero Fatuma.
Asante sana mama Amina. Mzee hajachagua jina yake ya Kiislamu. Mzee, jina lako ya Kiislamu unapenda gani? Kuna Muhammad, kuna Ibrahimu, kuna Isa, kuna Hussein, kuna Yusuf, kuna Ibrahim mzee baba wa imani. Unataka gani?
Isa.
Isa, takbir. Allahu akbar. Mama weka kwa mdomo namna hii. Mama intie.
Antie.
Isewinjo?
Asewinjo.
Uko tayari? Uko tayari? Mzee, yuko wapi mzee?
Iseyie bet Muislam?
Ah.
Inyalo bet Muislam?
Ah.
Ah ah.
Podi.
Asante. Asante. Iluongo ni ng'a?
Tina Tieno
Na tena yote. Asante.
An Jalejo.
Jalejo. Asante. Basi kwa leo hatutakuwa na la ziada, kwa maana muda pia wa kwenda kiwanja ndio umefika, muda wa swala pia nao umefika. Jamani, mtatuia radhi. Na kwa yote ambaye kwamba yuko hapa na angependa kutufuatilia pia katika YouTube yetu, huenda pengine video ikakuwa katika YouTube siku ya leo ama kesho, ni Koech Abubakar Dawa Kenya, Abubakar Koech Dawa Kenya, au Sheikh Said ama Saidi Mwirigi Dawa Kenya, Saidi Mwirigi Dawa Kenya ama Abubakar Dawa Kenya, inshallah. Kwa hivyo tutamwomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nimeanza ndio nimwachie mwenyeji. Hii inaitwa Islamic
Tauhid Islamic Preachers.
Tauhid Islamic Preachers.
Islamic Preachers.
Sasa tunashukuru kwa kikundi, na vile nimesema hii boma yenye tuko imetokana na hii kikundi. Sasa ndugu yetu tulimtembelea Ahero wakati ako kwa biashara, tukaongea na yeye na alikubali wito na akasilimu. Sasa yeye ni mtoto wa kikundi hiki cha Tauhid Dawa Group. Sasa tunawakaribisha na wenyeji wa mji wa hapa. Tumeona tumepata watu wawili, tuna mzee ambaye amejiita Isa, tuna mama amejiita Fatma. Hawa watu wawili tumewashika miguu, hamtoroki, tumewafunga nyororo. Jaduong' wan kodi kik iringi koro wan kodu, warwako Islam wabet kanyakla. Sasa pamoja na hivyo, na kupatia ndugu yangu nafasi ya kushukuru kikundi.
Takbir. Kwanza kabisa wacha nishukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na neema amenineemeshea nikakutana na Waislamu wenzangu hapa. Mungu ni mkuu. Ningependa niongee Kijaluo kidogo. Eru waduoko ne Nyasaye erokamano momiyo odiochieng' masani mwarado, minega, osiepega, kwerega. An nakawo nafas ni mondo mi akel Waislam e dalana, aduoknego Nyasaye erokamano kulingana gi gik mosetimona. Mar ariyo nakawo nafas ni mondo ne wuonega, emomiyo aluongo wuonega gi kwerena mondo ong'e ni an ja-Islam. Ma chieng' ma Nyasaye ogolo chunya to chieng' ma Nyasaye ogolo chunya to ung'eyo ni ibiro ika kaka ja-Islam ma kik ng'ato lalamika e wach mar body na. Mogik, ang'eyo ni samoro kaka an ja-Islam, an ema akwongo bedo ja-Islam e area ni. Samoro chieng' moro e mbele Nyasaye ng'ato biro wacho niya, to dak ning'isa. Dak ning'isa ni ninwang'o gima ber kama tiweya. Emomiyo aluongou mondo ubed janeno mondo an be atiek partna nikech naluongo jo-Islam muneno. Naam, wacha nirudi kwa Kiswahili. Wacha tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia nafasi kama hii. Si rahisi, na nia na madhumuni yangu ya kuleta Waislamu hapa ni kwa niaba ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa vile vitu wenye amenifanyia, na ya pili nimeleta Waislamu ile wanakijiji, maana mimi labda ndio nimesilimu ya kwanza kwa hii kijiji. Labda wengine wanajiuliza kwamba Waislamu wanaabudu ng'ombe, wengine wanasema Waislamu wanaabudu Mtume Sallallahu Muhammad. To kawuono winjo ni leo mmesikia kwamba Mtume Sallallahu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mungu ni moja, hakuzaa wala kuzaliwa. Kitu ya pia ya tatu, nimeleta Waislamu hapa ili najua siku moja tutakuwa tumesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na mwingine atalalamika, ataniuliza, Ismaili, mbona hukuniambia wakati ulikuwa unaenda Uislamu? Juu ya kesho hatujui, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Sasa Uislamu ni dini ya ukweli. Waislamu hawafai kunyang'anya mtu mali yake. Ni kama nimenyang'anya, nimeomba Mwenyezi Mungu anijalie. Ni dini hiyo, dini ya ukweli.
Naomba mwenye ako hapa kama ananisikia ufanye utafiti kabla siku ya kifo haijafika, kabla huja kuonja mauti. Juu watu hapo wale Wakristo wanasema mtu akishakufa anaombewa. Sisi Waislamu wanasema swali kabla hujaswa.
Swali.
Ndio maana mimi nilienda nifundishwe swala, ni swali kabla sijaswaliwa. Sasa naomba mwenye amekuja hapa, ukiona Uislamu ni dini ya ukweli, ushikilie. Juu ukiomba Mwenyezi Mungu si faida ya Mwenyezi Mungu, ni faida yako wewe mwenyewe. Nashukuru Waislamu wenye wamekuja kunitembelea, karibuni. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie siku ingine tena nipatikane na Waislamu wengi zaidi ya hii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi kilichokuwa na mwanzo hatima yake ndio hapa, kwa ajili ya ndugu yetu tulimtembelea kwa ajili ya alialikwa Islam kwa ajili ya kupata taamu kidogo au mankuli. Mwenyezi Mungu amlipe janna, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amin.
Yale maneno aliyozungumza ni mazito kwa mtu mwenye kutafakari. Yeye ameweka wasia wake mbele ya watu wote, hakuandika kwenye karatasi, bali ameweka wasia mbele ya jamaa na marafiki ya kwamba leo pengine akatolewa roho wakati huu, usije watu kung'ang'ania mwili wake kusema kwamba huyu ni ndugu yetu, wacha tumweke mochari, sijui siku kadhaa tukitayarisha mazishi. Hapana, anazikwa siku hiyo hiyo. Ndio kitabu cha Matendo 5:5 inasema kwamba pia vile vile Anania alipoanguka alizikwa siku hiyo hiyo. Mke wake alikuwa amekwenda sokoni, baada ya masaa 3 kurudi anapata mume wake tayari amezikwa. Hiyo ni Matendo 5:5. Kama wewe ni mchungaji ama wewe ni msomi wa Biblia, nenda katika Matendo 5:5 mpaka 6. Na pia vile vile Waislamu wanazikwa na sanda. Sanda ni kitambaa nyepesi kabisa hapo kwamba gharama yake shilingi 1800. Mita ngapi hiyo? Mita 6.
Mita 12, Mita 12 kwa mwanaume, kwa mwanamke ni mita 13.
Mita? Unaona eh? Yaani hakuna gharama ya matanga, tunaweka matanga sijui tikueramia sijui anazikwa na kitambaa. Na ukisoma pia vile vile katika 11:45 Yohana unapata rafiki ya Yesu alikuwa anaitwa Lazaro alipokufa. Yesu alipoenda katika kaburi la Lazaro akasema, Lazaro njoo huku nje. Akatoka Lazaro aliyekuwa amefungwa sanda. Na wale wanasema Yesu amekufa si imani ya Kiislamu, lakini kuna baadhi ya watu wanasema Yesu amekufa. Yesu pia vile vile Yusufu alimtengenezea sanda, alimtengenezea sanda kisha akazikwa. Kwa hivyo sisi Waislamu tunafuata mazishi ya manabii kama manabii walivyofanya. Kwa hivyo ndugu yetu, na inshallah tufanye Fatiha inshallah, tupatie mzee na tupigie dua al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabb Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka rahim. Rabbana zalamna nafsana faghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqiman wa fadlan daiman wa rahmatan wa aqlan kamilan wa ilman nafi'an wa qalban munawwaran wa tawfiqan ihsanan wa sabran jamilan wa ajran aziman wa lisanan dhakiran wa badanan sabiran wa rizqan wasi'an wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan maqbulan wa du'a mustajaban wa liqa'an nasiban wa jannata firdaus wa jannata firdaus wa na'imun muqim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.
Asalamu alaikum. Juu mimi napendaga kukataza maovu.